Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Sad Moment. Na leo hii tumekuja moja kwa moja ama ndo tunaenda moja kwa moja kwa kina Zabibu. Hii ni mitaa ya karibu na kwao. Hii ni njia ambayo ukishuka nayo basi unakuwa umeshakaribia kufika nyumbani kwao. Kwa leo hii tunakuja hapa kwa jambo moja tu. Nadhani mnakumbuka huyu mama alisema kwamba hana godoro wala chochote cha kulalia. So sisi kwa upande wetu tukawa tumeongea na baadhi ya watu wakawa wametuchangia kitu kidogo pale. Kwa hiyo tumenunua tayari godoro, lakini pia tumenunua na kitanda ambacho na hakika kabisa kitawatosha kwa ajili ya kuweza kulalia. Tumenunua kitanda cha 5 kwa 6, lakini pia godoro la 5 kwa 6 la inchi 8 kwa ajili tu ya wao kuanza maisha yao wakiwa kitandani. Yeah. Cha kwanza tulichokileta ni kitanda. Hicho ni kitanda chake ambayo tumemletea yeye. Lakini pia kuna godoro kama ambavyo tulishakwambia mwanzoni. Alafu kuna chaga hizo. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi tunapeleka, tukishapeleka kwake basi nadhani hiyo ndio itakuwa safari yake ya maisha yake kuanza kusimama sasa yeye kama yeye, kwa sababu tunashukuru Mungu tumejitahidi kwenye engo zote kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Vinginevyo vimekaa sawa, hususan vile ambavyo nilikuwa navisimamia mimi, kwa mfano kujenga nyumba, nashukuru Mungu imeisha kila kitu, lakini pia kuweka vitu vyote ambavyo ilikuwa ni muhimu kidogo, nadhani leo hii ndo nakamilisha, ikiwemo kitanda. Tumechukua kitanda kimoja kwa sababu ndo jinsi ambavyo watu wametusupport, wakatuambia kwamba chukua kitanda kimoja, godoro, lakini pia mashukashuka, mapazia, basi ndo tumeona sio mbaya tuweze kuvileta. Kwa hiyo niseme tu kwamba tayari. Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu sisi ni kugusa maisha ya watu as usual. Umeona tumekuwa tukipambania maisha ya watu wengi sana, walio sahihi na wasio sahihi, yote kwa yote tunakuwa tumeshapambania na ile ambacho tulikuwa tumemaanisha kukifanya kinakuwa kimetimia. So leo hii kama ambavyo nimekuambia mwanzoni wakati nakuonyesha hatua zetu wakati tukija hapa, ni kwamba tumeshusha vitu na baada ya hapo amekuja huyu mama Zabibu, si ndio? Amekuja kama kawaida, as usual mnamfahamu, uwaga ni mtu ambaye yuko hivi hivi kila siku. Yaani ni mama fulani hivi ambaye ametulia, ongei sana. Kwa hiyo tukasema sio mbaya tuje tumkabidhi vitu vyake, na miongoni mwa vitu ni hivi hapa tumeonyesha. Kuna mapazia hapa ambayo ni mazuri kabisa. Haya hapa. Mazabibu, unaona pazia hizo? Unaona pazia ilivyo mazuri, hata kwangu mimi siye kumiliki kama hili. Haya, umekubali umekataa?
Nimekubali.
Umeona ilivyo mazuri?
Ndio.
Yeah, haya ni mapazia ambayo liko la kwanza liweka begani tuone hapo. Mapazia ambayo mama Zabibu kapewa bwana na watu ambao, angalia lisije kadondoka chini basi. Likunje mara mbili hapo. Fanya hivi. Kumbe mama Zabibu ndo mfupi hivyo. Kuna ile hapa la pili tena, sawa? Haya ni mapazia ambayo watu wamejitolea. Ili la pili weka tena shingoni. Tunaonyesha tu ili mradi, lakini pia kuna chandarua hichi hapa cheupe, si ndio? Lakini pia kuna vitu vingi bado, mapazia yapo haya huku menginewe. Kuna nguo za kuvaa hapa ziko za kutosha, kuna kofia. Mtoto wako sana anapendaga kofia bwana, ashaletewa. Na nguo zingine nyingi sana za mtoto mdogo ziko. Kuna vitu vingi tu unaona kama hizi. Haya yote ni mapazia haya. Mapazia nadhani unayaona haya hapa, shikilia. Lakini pia kuna nguo nyingi sana za kila aina ambazo nimepewa, zimetoka posta hapa, nimepewa hizi hapa kwa ajili ya huyu mama na watoto wake kama zitawatosha, na hasa yule mdogo. Kwa viko vitu hapo unaweza kuvirudishia, si ndio? Hivyo ni vitu ambavyo nadhani leo hii akienda ataweka pale madirishani na sehemu zingine zote. Lakini pia kitu kingine ambacho tunacho, nadhani umeona godoro hapo, godoro original kabisa. Tumelinunua sasa hivi hapa. Tumenunua shilingi 200,000. Umeona godoro 200,000, kitanda tumenunua 230,000. Basi ikatulazimu tulete hapa. Kwa hiyo makadirio ni kama 400,000 hivi na 30 tumetumia kupata hivi hapa vitu vyote, si ndio? Ukijumlisha hadi usafiri kufika hapa na masuala yote kama 450,000. Kwa hiyo tukawa tumeshakamilisha. Kwa hiyo tumemletea mama Zabibu kama ambavyo tulikuwa tumeshauriwa na watu kwamba bwana mtafutieni kitanda aweze kukaa na mtoto wake. Mama Zabibu, vitu vyote vipi hapa? Washukuru wote ambao wamechangia kukupa hivi vitu.
Nashukuru kwa kuniletea kitanda.
Angalia kule mbele.
Nashukuru kwa kuniletea kitanda na mapazia, nashukuru.
Haya, kitu kinginewe, umeona kitanda hapo?
Pamoja na godoro.
Umelikubali hujalikubali?
Nimelikubali.
Tumekusurprise hatujakusurprise?
Mmenisurprise.
Tumekufanyaje? Tumekufanyaje?
Mmenisurprise.
Tumekusurprise. Ulikuwa hujui kama tunakuja?
Mimi nawaamini 100%.
Lakini silikuwa hujui kama tunakuja.
Sijajua, lakini mategemeo yenu yangu nilikuwa nishaweka kwenu nyinyi.
Kwamba lazima tu wakiona kitu hakijakaa sawa atakuja.
Lazima mtafika.
Eti. Sasa hivi tumekuletea kitanda cha 5 kwa 6 ambacho ni kipya kabisa na tumekinunua, tukasema sio mbaya tukuletea hapa leo hii mlale juu ya kitanda. Raha sio raha.
Raha.
Utamu sio utamu.
Utamu
Haya, kitanda hicho hapo umekiona na godoro pia umeliona, kubwa sio kubwa?
kubwa.
Inchi 8 hiyo.
Nashukuru.
Usha kumiliki godoro la inchi 8?
Bado
Likiwa limezidi sana nchi inakuwa ni inchi ngapi?
9 tena.
Eti 9. Huyu ajui hata nchi we. Sema sio mbaya, sisi tunafurahi kuona kwamba watu wamejitokeza kwa wingi na kuweza kuchangia. Kitu kingine, Mama Zabibu, watu wanasema kwa nini hauwi msafi? Kitu gani kinachokufanya uwe busy asubuhi, mchana, jioni, wewe tunakutaga ni huko rough road?
Sema ndio hiyo na bizi ya mtoto sasa hivi, lakini
Huyo mtoto kwani umeanza kukaa naye lini?
sitoka naye nilivyo, lakini sasa hivi niko tu vizuri.
Huyo mtoto anakubana wewe ushindwe kuwa msafi?
Sasa hivi najirekebisha, niko vizuri.
Lini sisi tushakuja tukamkuta Mama Zabibu leo ikang'aa mpaka tunamuogopa?
Kwa maana hiyo nifanyeje? Ni
Pendeza bwana, hata kama una nguo tatu, pendeza, oga vizuri, vaa nguo vizuri, jisafishe vizuri, jipake mafuta. Ukiwa hivi inakuwa haipendezi, na watu wengi wanalalamika, wanasema kwa nini Mama Zabibu hajikubali, kwa nini anakuwa ana uchafu ule ambao sio mzuri, mazingira hauweki katika mazingira safi na kila kitu. Kwa hiyo wamesema kuwa msafi. Alafu kitu kingine wamenishauri, wamesema kwamba pale ambapo unapikia ndani hautakiwi kupikia. Pikia kwa nje pale kwenye ile banda ambayo ulikuwa mnalala mwanzoni.
ndio nishajiko kule tayari.
Umeshamishia kule. Kwa hiyo maana yake sasa hivi ndani panakaa tu fresh, si ndio? Haya, oya, mbona kaa nyuma?
Au mlikoli kumalizana naye.
Njoo kwanza. Ah? Star wa mtaa huu ete. Mama vipi?
Kama iko poa.
Uko poa? Naona kinyamwezi nini?
Kawaida tukisikopa jana naita.
Unyama mwingi. Shingapi hiyo miwani mwana?
Miani ni sababu nipata bahati kupewa ofa tu.
Wewe unapewaje ofa?
Asa ofa mimi si mtu wa watu.
Tungi vipi unakulaga?
Tunge si lagi naonja.
Unaonja tu. Sasa hivi umekula tungi. Unakubali unakataa?
Sikatai.
Umekunywa pombe. Nimekujua mimi.
Unajua si harufu inatoka.
Umekunywa pombe gani?
Hiyo kawaida konyagi. Sema it was amazing and mpaka mshushe mikono.
Jamaa kaja vijinjaruko huyo. Unajisikiaje unapokunywa pombe?
Sasa hili ni siri ya kambi anaita wenyewe.
Sogea basi kwa mama kutupiga story kidogo alafu tujue tunaongea nini. Mimi nataka nijue, sawa? Dada yako sasa hivi hayupo. Na sije kusikia neno lolote kama kaka useme chochote kuhusiana na mdogo wako, si ndio? Zabibu, wewe umemshindwa kabisa mdogo wako.
Zabibu ule tumeshindwa, nimemshindwa kwa mimi kwa sababu gani? Yule mimi kisema nimpiga nifanye vitu vingine, kuna pressure bi mkubwa. Unaona, tukasema bana tumwache mtoto atuachie tuishi naye. Sababu ukisema nimfuate kama kuna kipindi mimi kwa na yule mtoto nakujaga namletaga usela namuumizaga mpaka inakuwaga jao bi mkubwa anambia muachie. Kwa mimi naye tumeshana bi mkubwa wangu. Kwa hiyo nikaona haifai, bado tumwache yule mtoto afanye mambo yake anayotaka yeye. Ila atuachie mjomba wetu, mimi tuhangaike naye hivyo hivyo, jue maisha yanavyoenda vipi.
Lakini kwa upande wako manake mpaka leo hii umeamua kuacha kila kitu, manake ameshindikana.
Yaani hiyo ninavyosemea kashindikana.
Wewe unajua sasa hivi yuko wapi?
Sijui.
Hujawahi hata kufuatilia?
Yaani nastaki tu kumfuatia.
Nasikia anaishi na midume mitatu pale. Mtoto wa kike peke yake yuko na midume mitatu.
Anavuta hadi bange sasa ndio shinda kushinda vidole mitatu. Bange nyana anavuta.
Wewe unakunywa, unavuta bangi?
Bange mimi sivuti.
Wala sigara yote utumie?
Sivitumii.
Hiyo kitu haikusikitishi kwa namna moja ama nyingine kuona kwamba mdogo wako?
Kwa mimi kama mdogo wangu inanisikitisha kwa sababu kuna vitu sometimes kama bibi mkubwa wenyewe anakuaga sometimes hayupo. Kuna vitu vya mtaani vidogo vidogo bila wamalizie, unaona? Kwa mimi siwezi sometimes siwezi kukaa mtaani muda wote. Kwa lazima nizo niondoke. Kwa hiyo sometimes vitu vingine bidi wamalizie yule. Na yule sasa ukimfuatilia ndio hivyo. Ndio inakuwa
Matukio yake ambayo nayafahamu wewe sana sana mdogo wako ni yapi na yapi na yapi ambayo hayo huaga yanakuumizaga sana kichwa, lakini unashindaga cha kufanya sababu ushapiga sana wapi, ushafanya kila hatua wapi.
matokeo yake ndio kama ninaosemea, kukaa na masela, mara msela akamatwa kitu hiki, mara kitu hiki, unahangaika naye na kwa jao.
Unaona? Sasa mimi nakuwaga vengele mambo mengi nakuwa na jao ibidi nikaushe. Nilikuwepo.
Sawa.
Yeah.
Wewe sasa hivi unakaa wapi?
Sina hapo mtaani.
Mtaani, nyumbani pale pale?
Pale yani kwa Kisela pale mtaani, ila pale nyumbani. Yeah.
Vipi sasa baada ya mjengo kusimama, mbona unajua kutupata pongezi? Useme bwana, ndugu zangu asante sana.
Hiyo sina kwa tunapishana. Yaani kwa mimi nashukuru sana kwa kutufanyia msaada mzuri. Na vitu vimeenda sawa, mimi nashukuru sana. Mwenyezi Mungu upewe.
Geto lako lipo la uhakika kabisa.
Getu la uhakika. Tena kibaria unavyosema nyewe.
Umeona? Sasa wewe lini utanunua sasa kitanda pale uweke?
Tena nitanua. Sasa mimi sasa pikipiki sina, kwa hiyo nakuwa nagongea tu dewaka, sawa na kwa kuweka tena yenyewe nakuwa inanishindikana.
Kwa maana yake itakuwaje sasa? Wewe bado kijana mdogo saizi. Kama saizi ushakula vitu vyako. Hiyo pikipiki ukipewa utaua watu.
Asa kwa watu si ajali tu ile.
Sasa kuna visababishi pia.
Kuna muda ukiendesha chombo cha moto bado ukaushe. Ila kwa sababu sina pikipiki ndio hivyo tu.
Unaonekana leo una furaha sana.
Furaha ipo kila siku kwa sababu nikiamka tu mzima asubuhi amazing, kwa una kitu cha kufurahi. Yeah.
Naomba nikuulize swali. Hilo neno amazing lina maana gani kwa Kiswahili?
Basi sijui mimi nasikiaga tu watu.
Kwa hiyo unaongea kitu ambacho kijui. Wewe jamaa noma sana. Unajua siku zote ambazo waga tunakuja hapa tunakutaga umetulia, uongei sana. Kumbe ukishakula vitu vyako unakuwa mjanja.
Hamna bana, kawaida tu.
Mamako huyo hapa bwana, ukimtazama unafikiria nini sana sana?
Mimi mtazama siwezi kumfikiria vitu vingi ila nimwangalie nasemaje kama yeye kwake.
Wewe hapo nataka wewe mtoto kwa mama, ukimtazama mama yako amekulea, amepambana, alafu alikuzaa akajua kwamba huyu atakuja kunisaidia. Wewe mtoto unasemaje ukimtazama mama yako?
Kwa mimi nashukuru mamangu mimi ka fight vitu vingi. Na mpaka pale kutuwezesha pale mpaka pale nashukuru sana. Kwa mimi ninavyosema.
Na kingine ambacho namshukuru sana mamako ni kitu gani?
Kitu kingine nashukuru sana kwa kunileta mimi hapa duniani, kwanza kuruka nao, kupambana nao, nashukuru.
Nishafikia time labda ukaona mimi mwana maisha mimi bora hata nisingezaliwa.
Sijafikia hivyo. Sijafikia hivyo kabisa.
Kwenye maisha haya hapa kitu gani kinachokupa furaha sana?
Furaha mimi nikiona bibi mkubwa wangu, mara tukigombana, mara kufanya hivi, kwa hiyo sometimes nakuwa nasikia galaa tu basi tu.
Waga mna utani ule wa kubishana bishana wa nyumbani.
Nyumbani mara leo kakasirika hivi, mara hivi nimekimbilia huko katokea huko.
Katikati hapo mama yako alikuwa anaonekana anadhoofika sana, na tukimuuliza yeye amekazania UTI UTI UTI. Wewe umetuambia kwamba kuna kitu kinaitwa pressure, si ndio? Ukweli unaojua juu ya afya mama yako ni upi?
Mimi kama kuhusu mimi wewe unajua tu sometimes akiwaga akipata mshtuko na kama ana hofu ya pressure. Lakini vitu vingine kwa sijui.
Sawa, mama yako huyo hapa bwana. Kuna baadhi ya vitu ambavyo watu walituambia tumshauri. Cha kwanza, asiwe anapikia ndani kule, anapikia kule ambapo amenani alikuwa mwanzo ndio alikuwa mnakaa kwenye ile banda la nje, si ndio? Na wewe pia utamkazia. Kitu cha pili ambacho watu walitushauri tufanye kitu kimoja, zile nguo ambazo ziko pale aliambiwa atafute maboksi, azisafishe vizuri, kama ni kufua afue vizuri, zikunjwe, ziwekwe pale kuepusha makunguni, chawa na wadudu wengine ambao wanakaa kwenye sehemu chafu chafu, si ndio? Lakini cha tatu, awe smart. Unaelewa? Hivyo ndo vitu Mama Zabibu, watu ndo wanavyotaka wewe wakuone hivyo, hawataki kuona uko rough road. Yani rough road
Kwa nataka sasa hivi usuke rasta nini?
sio lazima kusuka rasta. Kwa namna ambavyo unamtazama mama ni sawa na watu wengine wanavyoona.
Kwa mimi siwezi kusema vitu vingi kumpenda sababu mimi mkubwa wangu, umeona? Kwa hiyo labda kama
Yaani rasta sio usafi. Usafi tu ni vile hata kama unacho kitu kidogo unasema hapa mimi sasa hivi nimeshaoga zangu vizuri, anajipiga mafuta, anakolea, umeona? Anatulia, nguo zake safi, zimekaa vizuri, kila kitu kinakuwa kipo fresh, lakini pia na mazingira yake, umeona? Yawe safi. Yeah, hivyo ndivyo ambavyo mwanamke anatakiwa kuwa hivyo. Kwa hiyo tukasema sio mbaya, kwa sababu nimeshamwambia nje ya kamera zaidi hata mara 50. Kila anapokujaga naambia manza hichi sio kizuri, toa, weka hivi, weka hivi. Lakini naonaga anakuwaga ni vile vile, na nikiangalia hata majukumu kweli na majukumu kama mama, lakini sio kumfanya ashinde kuwa smart. That's why nikasema sio mbaya na wewe mtoto wake nikikushauri au kushirikisha umwambie bi mkubwa masuala mengine yaendelee, au sio?
ya mimi nitaangalia, nitatulia, nitaongea mdogo mdogo. Hata vitu hivi sasa ndio haraka haraka.
Sure.
Ya tubidi tu nimshauri na tutashauriana. Kwa hiyo tutaangalia nafanya nini.
Ukikaga na mama yako mara nyingi huwaga na kusisitizaga vitu gani sana sana?
Cha kwanza kabisa mamangu anitiza kuhusu tungi, mbea jao.
Anakwambiaje? Jao, usitumie tungi.
Asitumie tungi.
Kwani unakunywaga pombe kwa sababu gani?
Pombe nakunywa tu kwa mambo yangu mwenyewe kwa sababu kuna
Yapi haya? Mahusiano yanasumbua. Kwa hiyo ukiwa unaziguliwa na mwanamke unakunywa pombe.
ndio hiyo mimi ndio shida yangu kubwa sana.
Yaani nataka nijue, tuelezee vizuri kwamba kinachosababisha paka unakunywa ni kitu gani sana sana. Cha kwanza kipi, cha pili kipi, cha tatu?
Ndio kwamba wanawake.
Wanawake wamfanyaje?
Sababu mimi nilikuwa na mwanamke niishi naye akapata mimba, baadaye akatoa. Alipotoa baada sasa kupunguza mawazo haraka haraka ndo nikaingia kwenye pombe.
Kwani wewe ulikuwa unategemea kupata mtoto?
Mimi nataka mpaka ile mtoto.
Sasa wewe sasa hivi hapa umeshafanya fanya vitu ambavyo vinaweza vikakufanya ukaweza kumhudumia mtoto aishi tu hivyo hivyo mbele kwa mbele.
Hawezi kuishi mbele. Mimi nikishakuwa na mtoto itabidi niwe zaidi ya harakati wa sasa hivi nipambane zaidi.
Kwa nini usimfanye mama yako kama ndo mtoto wako, usimfanye mama yako kama ndo kila kitu chako ili upambane kwa ajili ya mama yako kabla ya mtoto wako?
Mtoto si ndio ikitokea ndio kama hivyo emergency lazima utafight huku na huku.
Emergency. Kwa hiyo fanya hivyo bwana. Kitu cha msingi ambacho mimi nataka nikushauri ni kwamba ufanye juu chini ili mradi maisha yenu kwa pamoja yabadilike, lakini pia usisubirie paka uwe na mtoto ndo uanze kupambana. Anza kupambana kwa ajili ya mama yako. Afu mtoto na mama, mama ana thamani kuliko hata huyo mtoto ambaye unamsubiria wewe. Ingawa ukishampata mtoto anakuwa na thamani zaidi, afu unashindwa kujua kati ya mama na mtoto nani ana thamani pale, kwa sababu unaona wote damu, unajua eh? Lakini kwa sasa hivi hapa inabidi upambane na mama yako. Kitu cha kwanza nakwambiaga kuhusiana na tungi. Cha pili kitu gani?
Cha pili ndio hivyo tu, mambo ya kawaida tu. Ya kupishana labda kauli mara hivi sometimes anakuwaga akinitaga mimi nishakaa juu nishapagawa, kwa hiyo inakuwa tunapishana vitu vidogo vidogo.
Kwa mfano kama nini?
Akamfano kama hivi sometimes kama hapo nipigia simu muda ule sijajua nyinyi kama huko chini, ndio naona kauliza bwana kuna nini?
Okay. Hapo nimekuelewa. Sasa hivi tumekuletea vitu hapo, kitanda hicho cha mama, lakini unaelewa eh? Hicho kinaenda kwa mama, sio nije baadaye nikute umekiweka kwako.
Siwezi ya kwangu mimi si baharia bwana, mimi nitangala hata chini.
Popote kama.
Popote kambi tu.
Kwani usifight hata upate godoro mwanangu?
Hiyo ndo nafuatia mdogo mdogo.
Hela ya tungi unayo, godoro hakuna.
Na tunge lina thamani kushinda hata godoro.
Kwa nini sasa usichukue hela ya tungi ukaweka kwenye godoro?
Ndio hivyo, ndio ni fight. Ukishabusi ndio unatafuta akili ya pili, unajua mimi mtoto wa kiume anafanya nini?
Kwa hiyo unakunywa kwa sababu ya kufight.
Sio ni kwa mtungi sema mimi nataka ninywe nilewe, a. Nakuwa na mimi mtungi mahesabu yangu, anasema leo mawazo mengi hivi ni fight nifanye nini?
Kwa sasa hivi hapa ukishapeleka vitu hivi na nini, ukishaondoka zako kule shughuli inaanza upya tena.
Kwa sababu sisi tulikuwa sababu sina hela, sina vipengele, kwa hiyo bidi nitulie tu.
Mpaka hapo ulipofikia umekula tungi, imekugharimu shilingi ngapi? Yaani mpaka saizi hapo.
Sijanunua sababu kuna vicha wangu ndo ninaishi nao.
Hawana akichangia buku tano, buku tatu ngapi mnaishi?
Mnaishi, yani sasa sema mnaishi. Ya.
Hatari sana. Sawa bwana, tumekuletea godoro hapo kwa ajili ya mama yako, tumeleta kitanda kwa ajili ya Maza, tumeleta mapazia na nguo baadhi kwa ajili ya Maza. Nadhani leo hii itakuwa ndo siku rasmi kwa sababu tulimpa mama magunia matano, mtaji kala hata mwezi hujachukua. Mtoto wake tumemnunulia vyombo na kila kitu. Kwani tulikununulia magunia mangapi?
Matano.
Haya, yako wapi?
Ndio hivyo.
Kwenda na maji.
Ndio.
Sasa haya, mtoto wako tumnunulia vyombo na nini?
Ngano, kiroba.
Ngano tulinunua mfuko sio mfuko? Kiroba yake iko wapi sasa hivi?
Hamna.
Kwenda na maji.
Ndio.
Haya sasa, haya mitaji tumetoa imepigwa, kila kitu tumefanya, tumeleta hapa, vyote vionekane vilivyo, lakini tunachoshukuru Mungu, nyumba tumekamilisha, si ndio? Lakini pia kitanda kwa ajili ya mama pamoja na watoto wake. Hivyo. Kwa hiyo tumeona sio mbaya, lakini pia kwa mtu ambaye atakuwa anataka labda atupe godoro au kitanda tena, tutaleta na chumba cha pili ili mradi maisha yaendelee kwa pamoja, kwa sababu hii hapa mimi nilikuwa nimetarget alale mama na watoto wake wa kike hawa wawili ambaye ndo wapo, si ndio? Yule sister Du ambaye yuko na mabwana zake watatu sio mbaya, si ndio?
Hamna shida. Hata kama hata siji akae tu huko huko.
Hamna time naye.
Haina time naye.
Kwa hiyo mmeshamchoka.
Shamchoka.
Sio mchokaje mdogo wako?
Mdogo wangu nimemchoka sababu ya usumbufu wake. Lakini akishakuwa na shida zaidi anakujaga pale.
Alafu nasikia anakaza kweli, umwambie kitu.
Yaani ukifanya masiara bidi ugombane, yani unagombana naye.
Wewe anakuzinguaga kabisa nguo.
Kuzingwana naye sababu mimi hawezi, sababu gani mimi simpigagi bakora. Naweza nikatumia hasira kumpigaga miguu, mikono ndio vitu kile anashindwa.
Kwa akikuzingua unamchapaga hata ni tama.
Mitama miguu ndio iko ndio anachokataga ni mtoto ile kumfuatilia kisa hiko. Sababu nakuwa nimekuja pale na hasira. Pia pale tunajibu jeuri jao.
Wewe ulitamani uone awe waje.
Mimi kwa kama kwa mara ya kwanza kama ninapoishi naye akitulia iko amazing, iko afadhali kidogo.
Lakini tena kabadilika kama Pilato.
Hivi alivyo tukawa kama Pilato. Alivyo yeye sasa hivi na yule mdogo wako wa kike mwinginewe, kipindi ambacho alivyokuwepo zamani, anafanania kama mdogo wako wa kike huyo mdogo mdogo?
Afanya nini? Sababu hata huyo ana afadhali kushinda yule. Yule kipindi chetu alikuwa anaanza tu barabara tu. Pale kupata mtoto akajifanya katubu, kutubu wenyewe ndio hivyo. Kakuleka pata mtoto ndo watu wakasusa pale. Sasa mwana yenyewe akija kumuona siku moja ji haonekani.
Unamjua sasa mtoto wa yule wa kale kajomba chako? Baba wa kale kajomba chako.
Baba mjomba wake mimi nikutana naye juu kwa juu, nikutana naye siku moja ndo alikuwa na mimi pale nikutana naye, lakini nikutana naye yani kabisa kabisa ile kama niona naye ananipigaga chenga.
Yupo wapi sasa hivi?
Wanasema alindaga jela, mwisho wa siku sijui katoka, lakini sijapata ushahidi vizuri.
Kwa hiyo sasa hivi ndo baba mjomba.
Yule yenyewe aeleweki kitu kimoja. Yule kila mtu pale hajakulilia anasema mama mtoto wake, mara sijui mtoto wa huyu, mara mtoto wa huyu. Kwa hiyo ni baba yake kabisa rasmi hayupo.
Sasa wewe ukisikia kila mtu anakuja kumng'ang'ania mtoto pale, wewe picha kama mwanaume kichwani inakuja mdogo wako alikuwa ni mtu aina gani?
Mimi mdogo wangu namuona ni mtu alikuwa mapepe.
Kivipi? Yani mapepe kwa Kiswahili vizuri ni vipi tuonyeshe?
Yaani hatulii. Sababu kila mtoto mwanamke anajua mtoto wa nani. Ila asema alikuwa hatulii kitu kimoja. Kija huwa anamgia kesi hii, maana kesi hii. Kwa dakika mwisho yule mtoto kama bana mtoto abaki mtaani. Ona kama watoto wengine wa watu waseme sijui nani wa fulani, kaambia hiyo hatuhusu.
Nasikia muuni tu mzee anapiga roba mbaya.
Sila mavi. Hata mwenyewe simwezi. Mwenyewe kwa msee lakini nikaacha.
Kwani usela una faida gani mpaka nao kaingia? Kilichokuingizaga ni nini?
Mimi usela kwa sijenga, mimi usela kwa usela tu maskani. Kwa ugomvi ugomvi ni maana nao ushuhuda, mwisho wa siku mnaenda utuo ofu na faida. Ndio nikaachana nao.
Lakini mwanzoni wakati unaingia uliingia kwa dhamira gani?
Mwenzangu kwa sijenge, mwenzangu kwa vipi? Mfano mkuja mtu pale, mwenzako kapigwa hujakubali, na umeingilia ugomvi, unakuta watu 6 8.
Ndio ile mwanangu anapigwa mtaani kwangu.
Ndio ilivyokuwepo.
Mnavimba nini mnamuumia?
Mnavimba, mwisho wa siku mnamuumiza, afu mwenzako mwenye kesi yule anakimbia, unabaki nyinyi. Ndio nikaona haina faida. Miguba nahangaika na nitoa kwa haina faida usela.
Wewe ushawahi kuingia mahabusu mara ngapi?
Mimi mahabusu nimeingia karibia mara 3.
Na zote matukio yako kila kesi unayoandikiwa ni kupigana.
Ugomvi tu. Ya.
Unapiga sana eh?
Mimi sijui mwili si unaona mwanangu nilivyokonda sana mpiga mtu vipi?
Kwani kinachopiga ni nyama?
Sio nyama. Sio nikupigana sometimes unaweza usimpige mtu kelele anapiga mwenzako, ile kishuhuda.
Ni nini?
Unajisikia vishuhuda naenda jela ndo sana.
Na mimi naelewa basi. Mimi hata sina usela wowote bwana.
Ndio hivyo bwana.
Elimu yako umeishia elimu gani?
Mimi ni darasa la 7.
Kwa nini sasa hukutaka kuendelea?
Harakati hizo za kawaida tu. Za nini?
Baba yako yuko wapi?
Babangu mimi sijui kwa baba alimuuliza bi mkubwa.
Kwa nini sasa wewe tuambie kwanza wewe?
Mimi sijui yeye anajua yeye sasa.
Wewe hujawahi kumuona?
Nishamuona.
Sasa mbona unasema hujui?
Sasa hivi anajua siri za kambi. Niaje siri za kambi?
Maza baba huyu yuko wapi?
Mzazi wake. Hiyo kaingia mitini muda.
Kaenda wapi?
Hata hajulikani alipo.
Yule ambaye tuliambiwa amekufa. Sasa hujui ajulikana alipoenda tena hapo amekufa.
Si ndio huyo huyo.
Wewe ulipewa taarifa kwamba mshua amekata.
Mimi nibidi nisikilize tu. Nitasemaje sasa? Bali mimi sijui. Kwa mimi sasa ndio hivyo. Basi na la jioni wanaposema. Itulie.
Maisha yakaendelea mbele kwa mbele.
Maisha yakaendelea mbele basi.
Hivyo ndoto zako kubwa ni nini?
Ndoto zangu mimi kubwa nyingi bado sijazipangilia kimahesabu, sababu yangu hajakaa sawa.
Lakini huna, yani kwenye akili yako wewe una ndoto.
Ndoto sitaki kuwa na ndoto, mimi nataka kitu nitekeleze kisera wenyewe wanapoita.
Au sio?
Lakini natusikia mbele. Inatokea nini nikiamka asubuhi iko iko nataka mimi ni fight iko iko. Yeah.
Sasa usipoishi na ndoto, mipango, manake unajua ndoto ni kama mpango ambao unaopambania mpaka ufikie, si ndio? Na ndoto inaweza kukushangaa wakati unapambania kwenda kwenye mpango wako, lengo lako, dhamira yako, ikaja kukuacha sehemu ambayo ina uafadhali. Wewe unaamka na unapambana na maisha kutokana na siku ilivyo, si ndio? Siku ukiona na mkwanja hapa unafanya kazi kidogo sababu bado mkwanja upo, si ndio?
Ndio fanyaga mimi. Nikiamka siku vizuri mpata vipengele vizuri. Najua hapo leo Mwenyezi Mungu kajalia nafuata vipengele, lakini siku na jau na kausha. Ndio fanyaga mimi. Ni maisha yangu nafanya nilipoamka nikifight ndio hapo nimepatikana vipengele vinaenda vizuri ndio nafight mimi. Nikiona jau naona leo bahati mbaya.
Nitaangalia kesho.
Na hela yako kubwa ambayo ushawahi kuishika ni toka umezaliwa hadi leo shilingi ngapi?
Ila nishika sababu nafanyaga kazi. Sasa gari nyingi sasa shika milioni, shika 800,000, sababu kipindi kubwa za ofisini.
Sasa mimi nataka hela kubwa kuliko zote ambazo ushawahi kushika.
Hizo za juu kabisa sijashika.
Wewe ushawahi kushika kubwa ya kwako ipi shilingi ngapi?
Ya kwangu mwenyewe sijashika kabisa kubwa.
Mimi nataka ya kwako, yani kwamba mimi toka nimeishi, nimezaliwa, nimetembea kila sehemu, mimi hela yangu kubwa labda milioni 10 ambaye ya kwangu nishawahi kuimiliki.
Ya kwangu
Wewe ushawahi kumiliki shilingi ngapi ya kwako kubwa?
yaani kusema kweli sijawahi kumiliki hela. Niseme.
Kwa hiyo hela zako ni tu zikiwa kubwa sana 20,000, 10,000, 30.
Ndio hizo hela zangu mimi. Nimepata 20,000, kesho nimepata 60,000 basi.
Lakini laki haujawahi kuishikilia ukawa nayo mfukoni.
Laki nishashika hadi 200,000.
Sasa mimi ndo nataka kubwa zaidi ya 200,000 shilingi ngapi?
Sasa zaidi hapo ndo sijapata sasa.
Kwa maana hela yako kubwa 200,000. Yaani hiyo una miaka mingapi?
Hiyo ndio kisera. Mpaka sasa mimi na miaka 23.
23. Ndio maana yake toka umezaliwa na mwaka wa kwanza mpaka 23 sasa hivi hela kubwa ulioshika ni 200,000.
200,000 yani zangu mwenyewe. Lakini za kushika za watu ni nyingi.
Za kushikilia watu. Uwago unatumwa.
Natumwa sasa unajua mambo ya maskani, maskani unajua kuna vitu vya kutumwa, unaweza kushika za watu nyingi. Tu ukapata buku, ulizokelea mpaka paka mzigo fulani kafanya ndio inavyofanya inapoenda. Ni maisha mdogo mdogo.
Mara mwisho kupeleka hela kwa mama yako labda ya matumizi au vyovyote ni shilingi ngapi? Na ni lini na shilingi ngapi?
Hiyo haina mara mwisho tuseme. Hiyo ni mwanae mimi nikipataga tu kwa siku nipo vizuri. Sentemu namgea, sentemu nakuja na vibagabaga vichombeza nyo anaita.
Jumatatu ulimpa mama yako hela?
Sijapata kama wanavyosema kazi sasa hivi sina.
Maana yake toka Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka leo Jumamosi haujawahi kumpa hela hapo.
Hapo sijawahi kumpela, sisemi uongo.
Sasa mama wewe hela unapatia vya kutumia na huyu hakupi hela.
Mimi yani mkaangu ule kama nilivyokuwa mwanzo na banga banga vile vile. Kwa hiyo yani na pointi vile vile kikizidi cha juu ndio hivyo na ndo natumia.
Ndio maisha yako. Kwa maana kumbe aga kuleteaje hela.
Ndio hivyo sana nasema muda mwingine anakosa.
Ndio maana yake toka Jumatatu hadi leo hajawahi kukupa hela.
Ndio kaongea mwenyewe hapo.
Lakini akirudi anataka kutoa ugali na kila kitu.
Yeye anakula huko.
Eti jamaa, wewe unakula kule kule.
Mimi nakulaga juu maskani huko, najua mimi na fight vipi basi.
Na maana yake akirudi nyumbani hata ukikuta msosi haugusi.
Kugusa labda kama nikikosa juu njaa nauma, na siwezi kama pale hujapika siwezi kumlaumu. Kwa bana vipi hujapika? Kuna pale jau tunashauriana pale kama ndo kumdhulumu mtu huko kufanya nini unajua? Moja kupika.
Uwago na mdhulumu mtu bwana.
Huko juu mimi kama kidangu sina maelezo. Mahakama.
Unafanyaje?
Mimi sina watu, nina watu mimi wengi sasa mimi bana mimi leo ndani nikapika nyumbani kwangu. Kwa hiyo kuna vitu kidogo bana huyo mtu fulani bana. Mara ukaongea unga nusu, ukaongea nyanya nini unaunga unga hujavaa maskani, mkuja mtaani unajua unafanya nini?
Kwani kwa nini usiona kama unaona labda hela ngumu na hakuna unachokipata, kwa nini usikusanye tena mchanga kama wenzako hapa au kufutua matofali au kwenda kwa fundi seremala au kwenda kwenye magereji? Mbona huko yako mengi sana?
Kwa kazi nasemea kwa mimi yani hazinifai, haziwezi.
Star huwezi. Unataka kazi gani?
Mimi kazi yangu mimi dereva tu, sitaki kazi nyingine yote.
Na kazi magumu magumu, wewe mikono itaumia bwana. Wewe mfanye mikono.
Hapa ni mara ngapi? Sasa unaona kuna sugu hizo.
Ndio maana hutaki kuongeza bwana, mikono hii laini hutaki kuumia.
Nataka kuongeza na sugu.
Si ndio?
Ziko sio laini bwana, kusema laini kanamisha lobalo jau.
Sasa umesema hutaki kazi nyingine zaidi ya udereva.
Kazi ngumu sitaki.
Unataka kazi laini.
Kazi tu laini laini tumesogea hapa amechukua 2000 3000 mambo yanaenda.
Haya poa, tumeshakusikiliza. Mama na mwana, shughuli ni yenu sasa. Sisi tumewaletea kitanda, kafungeni, mfanye maisha yenu. Hichi mama kinaenda kwako. Sawa eh? Ehe, hichi kinaenda kwako. Ukituona tujaja wala tu usiwaze. Sisi tuna ratiba nyingi, tuna watu wengi, tunatakiwa tukutane na watu wengi, na safari yako ndio iko mwishoni kabisa kutuona sisi, labda tu tumemiss kuwaona, tumepitia hapa. Na mpaka sasa hivi hujapata taarifa labda kama mwanao anakuja au ana mpango wa kuja, maana juzi utuambia yeye amesema anaweza kaja leo au sijui lini.
Kwa kutokea bado ila watu wanasema wanamuonaona.
Aliondoka na nguo?
Hapana.
Hajaondoka na chochote.
Yaani wao wanabadilishana huko kwa juu kwa juu huko.
Hatari sana. Haya bwana, mimi niwaache mchukue vitu vyenu, mambo mengine yataendelea, si ndio eh? Mtazamaji, kama ambavyo umemsikia huyu mama, nimetoka kumwelekeza kila kitu ambacho kinahusiana na mazingira yake na kile ambacho kinamhusu yeye. So for now tunawaachia. Ehe, wewe chochote unachoona kinakutosha beba. Huyo mtoto wako mpe roba abebe hilo. Oya Black Beauty, komaa hapa. Njoo wewe. Au ambieni na hao wengine walioshangaa shangaa, chukua.
Oya, mambo vipi?
Poa.
Mzima? Unaitwa nani?
Idi.
Idi. Idi. Idi nani?
Mama Lidi. Lidi.
Nani?
Lidi.
Ah, Maulidi. Ah, sawa. Godoro akana hata kilo 15 wako unashindwa. Mama Zabibu anashughulika na mtoto wake pale. Liweke kichwani Mama Zabibu. Mbona lakaa au kona zenu hizo? Tazama namna ambavyo anapambana kulipeleka ili mradi tu. Basi sisi tunashukuru watu wote ambao mmeshiriki kwa pamoja kuweza kumsaidia mpaka amefikia hatua hii hapa. Kwa hiyo nadhani mambo yatakuwa vizuri tu kwa sababu tayari kile ambacho mlituagiza tumekifanya. Kwa hiyo tunaangalia sasa ni namna gani tutaendelea pengineo, lakini kwa sasa hivi ambacho tunakifanya ni kuhakikisha kile ambacho tulikuwa tunataka tukifanye kimetimia, na sasa hivi kimeshatimia, sababu tayari ana nyumba, tayari ana kitanda, tayari ana godoro, tayari vitu vyote ambavyo vilikuwa ni vya muhimu kwa ajili ya kuendelea na maisha ameshavipata. Tulijitahidi kutoa mtaji na masuala mengineyo, na nyinyi nyote mliona kila kitu. Kwa hivyo ndivyo ambavyo ipo mpaka sasa hivi hapa. Mlikuwa mmeniambia nimwambie kuhusiana na kufanya jiko lake, aha, lisiwe ndani iwe hapa ambapo alikuwa anakaa mwanzoni. Nadhani sasa hivi mnajionea kila kitu hapo. Sasa hivi hapa ndo jikoni, nikasema kila kitu alikuwa anafanyia hapo, anapikia hapo, ndani patabakia kuwa ndani tu, na masuala ya ndani yataendelea hapo hapo ndani. Kwa hivyo ndivyo ambavyo ipo mpaka sasa hivi hapa. Kwa hiyo kwa wale ambao mlikuwa mmetoa ushauri wenu kwamba huku nje ambapo hili banda linatakiwa libakie kuwa vile vile kama jiko, basi sasa hivi limeshakuwa jiko. Lakini pia kuna wengine walisema kwamba Zahiri, mbona tuoni choo bwana? Choo anacho, choo anacho, kipo nyuma na ni kizuri tu ambacho mtu yeyote anaweza akatumia na maisha yakaendelea kama kawaida, ingawa juu hakijafunikiwa, lakini ni choo tu ambacho kipo na shimo ni refu kabisa. Kwa maisha yanaendelea, na ndio maana mnaona hatujawahi kulizungumzia hata siku moja. Kwa hiyo sasa hivi hapa tulikuwa tunataka tufunge kitanda, lakini ametuambia kwamba kuna vitu vitu ovyo ovyo viko vingi sana. Kwa hiyo ngoja weke mambo sawa, basi baada ya hapo masuala yote yatakuwa sawa. Fabian Kisaka kaonyeshe ndani ili mradi tu watu waweze kuona kile ambacho kinaendelea kwa ndani. Mtazamaji wa Maximum TV, nadhani sasa tumesha kuonyesha kila hatua ya maendeleo ya Mama Zabibu toka siku ya kwanza tunakuja, nyumba ikiwa kama hivi ambavyo unaona, nyumba imedondoka, haieleweki, lakini pia hawana kitu chochote paka pale ambapo leo hii tumesimamishia nyumba hapa, lakini pia na vitu vyote ambavyo tumevifanya. Leo hii tunafunga ukurasa wetu wa kuhangaika ama kupambana ama kumsapoti Mama Zabibu, kwa sababu kile ambacho kilituleta tayari tumeshakimaliza. Tunawashukuru wote ambao mlikuwa pamoja na sisi kuhakikisha tunamsapoti huyu mama toka akiwa hana hata hakika ya kupata nyumba mpaka kuhangaika na mwanae na mitaji yote na kujenga na magodoro, kitanda na vitu vyote, si ndio, kuweza na vitu vyote kuweza kufanikiwa. So leo hii sisi tuseme tu tunashukuru wote kwa nguvu zote ambazo wamekuwa pamoja na sisi toka mwanzo mpaka mwisho. Endeleeni kuwa na sisi kupitia Maximum TV, lakini pia nashukuru kwa sana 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 kwa kutuamini sisi, hususan mimi, kwa sababu najitoa na najitahidi sana kuweza kuhakikisha kile ambacho tulikuwa tumekipanga tuweze kukitimiza basi kinatimia. Mungu awabariki wote ambao mlichangia kuanzia mwenye shilingi 100, shilingi 200, shilingi 500, 10,000, 50,000, laki, milioni na pesa zote ambazo watu wote mlichangia. Mungu awabariki, na kile ambacho mlikitoa sasa hivi kimekamilisha hii nyumba, imesimama na imekuwa sawa bin sawia. Maana yake ni kwamba kila ambacho umekitoa kimekuwa baraka kwenye maisha yao. Nina hakika sasa na Mungu atakubariki kwa nafasi kubwa zaidi kuweza kugusa maisha ya hii familia mpaka leo hii wamekuwa salama. Nashukuru sana kwa kuendelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Mimi naitwa Zahir Hussein, behind the camera niko na Fabian Kisaka, lakini pia Jose Msafi. Till next time.